Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Wakati huu tunamtazama kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, namna anavyopanga kuishambulia Marekani endapo itarudi tena katika uwanja wa vita kama Rais Donald Trump anavyopanga. Ripoti yetu leo inaeleza hayo. Kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran anapanga kuongezeka kwa vita na Marekani. Hata hivyo, ripoti ya wakati huu inamweleza kiongozi huyo mkuu akipanga mikakati mizito ya namna ya kufanya mashambulizi mazito kwa kutumia silaha za hali ya juu zilizopo katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, silaha ambazo hatimaye zitaweza kumfanya adui Marekani kuyumba na hatimaye kurudi kwa mara nyingine tena na kunyosha mikono kuachana na vita hivi. Huu ni mpango mkakati unaopangwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran chini ya kiongozi mkuu MOJTABA Khamenei. Israel imeripotiwa kushtushwa na kasi ya uwekaji wa silaha wa Iran wakati wa kipindi cha usitishaji wa mapigano, huku Tehran ikionekana kuwa tayari kuzidisha mapambano dhidi ya Marekani. Uongozi mpya wenye msimamo mkali wa Iran umetumia muda wa miezi miwili katika kufanya mazungumzo na Marekani bila mafanikio, lakini katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na usitishaji wa vita, Iran imekaza buti na imeongeza nguvu za jeshi la walinzi wa mapinduzi dhidi ya wanajeshi na imetayarisha washirika wa eneo la Tehran kwa vita vinavyoweza kupanuliwa, na hii ni kulingana na ripoti mpya ya Wall Street Journal. Kadhalika, jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran limeongeza uzalishaji wa hali ya juu wa silaha katika jamhuri hiyo na hata kuifanya Israel kuwa na hofu kutokana na namna ambavyo Mossad, shirika la kijasusi, lilivyochunguza na kuona hali ya uzalishaji wa silaha nchini humo ilivyozidi kuongezeka. Maandalizi hayo yamefanywa chini ya kiongozi mkuu MOJTABA Khamenei, yamejumuisha kuharakisha uzalishaji wa makombora na ndege zisizokuwa na rubani, kupanga upya uongozi wa usalama wa Iran na kuratibu na makundi wa shirika nchini Yemen na Iraq kwa mashambulizi yanayoweza kutokea kutoka Ghuba ya Uajemi hadi Bahari Nyekundu. Jarida hilo la Wall Street Journal limeripoti wiki hii likiwanukuu maafisa wa Iran na Waarabu na ujasusi wa kikanda. Hatua hizo zinaonyesha kwamba wakati wanadiplomasia wa Iran wakiendelea kuchunguza mipango na Washington, watu wenye ushawishi mkubwa mjini Tehran walizidi kuona mazungumzo hayo kama muhula wa muda badala ya njia ya kuelekea kumaliza mzozo huo. Pia kuna maoni yaliyoenea nchini Iran kwamba vita kuu bado havijaanza. Mchambuzi wa masuala ya ulinzi anaishi Tehran, Mohamed Hassan Sangtarash, aliambia jarida hilo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watu wenye msimamo mkali nchini Iran walishuku kuwa Marekani na Israel zitatumia diplomasia kwa kiasi fulani ili kupunguza shinikizo kwa uchumi wa dunia, huku zikijiandaa kwa makabiliano mengine makubwa. Kwa hivyo, Tehran ilitumia utulivu huo kurejesha ufikiaji wa vifaa vya makombora vilivyoharibiwa wakati wa vita na kuongeza uzalishaji wa silaha na kuimarisha maandalizi ya operesheni za kukera. Wakati huo imeripotiwa inakuja wakati muda wa siku 60 unaohusishwa katika mkataba wa mwezi Juni kati ya Marekani na Iran kuisha bila makubaliano mapana ya amani. Maelewano ya muda yaliyokusudiwa kusitisha mapigano makubwa na kutoa mfumo wa kufungua tena mlango bahari wa Hormuz na kujadili mizozo ya muda mrefu ya nyuklia haikupata suluhu. Maandalizi yaliyoripotiwa si ya Iran yenyewe pekee. Idara za kijasusi za Kiarabu zimegundua mawasiliano kati ya maafisa wa Iran na makundi wa shirika yenye silaha yanayoashiria kwamba Tehran inatayarisha mtandao wake wa kikanda kwa ajili ya mzozo mkubwa zaidi. Wafanyakazi wa IRGC wameripotiwa kusafiri hadi Yemen na kuratibu vikosi vinavyoungwa mkono na Iran juu ya operesheni zinazowezekana katika Bahari Nyekundu. Shirika la habari la Reuters limeripoti mwezi Julai kwamba Iran iliwaagiza Wahuthi wa Yemen kujiandaa kufunga mlango wa bahari wa Bab el-Mandeb ikiwa Marekani itashambulia miundombinu ya umeme ya Iran. Chanzo karibu na Wahuthi kimesema wawakilishi wa IRGC ambao tayari wako nchini Yemen watakuwa na mamlaka juu ya lini kufungwa kama hivyo itatokea. Baadaye wapiganaji wa Kihuthi walitangaza mzingiro wa majini dhidi ya Saudia mnamo Julai 20, wakitishia meli zenye uhusiano wa Saudi Arabia kupitia mlango wa bahari wa Bab al-Mandeb baada ya kuishutumu Riyadh kwa kushiriki katika kuizingira Yemen. Vita vitakuwa ni vikubwa mno katika Mashariki ya Kati, vita ambavyo vinatajwa havikuwahi kutokea katika siku za hivi karibuni.
Kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran sasa anatazama namna ya kuhakikisha anaizamisha Marekani katika dimbwi la vita vikubwa zaidi ambavyo haikutarajia. Marekani ilitarajia pengine vita hivi vingeweza kuisha ndani ya muda mfupi, lakini imekuwa tofauti kabisa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.